Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. As'alu Allah al-azim an yaj'alana majlisana hadha majlisana mubarakan wa an yarzuqna ilman nafi'an. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha sisi waja wake. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema nyingi sana, na uchache wa fadhila hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametufadhilisha sisi waja wake, basi ni kutekeleza yale aliyoyaamrisha na kuyaacha yale ambayo ameyakataza Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naye ni katika mitume ambayo kuwa mitume iliyofadhilishwa na iliyokuwa bora, naye ni katika mbora wa mitume na mbora wa viumbe vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba hapa duniani. Na siku ya leo ndugu zangu, tutaanza darasa zetu mbalimbali kwa kuanza na kitabu chetu hichi kinaitwa Kullu Bid'atin Dhalala, kila bid'a ni upotofu. Tutaona kauli mbalimbali za wanachuoni na kauli mbalimbali za salaf saleh ambao kuwa wameelezea katika masala haya ya bid'a, na tutajifunza mengi alhamdulillah, kwa kadri kile kiwango alichotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala ya kupeana faida katika swala hili. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Mtunzi wa kitabu anaanza kwa kusema innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Tukitafsiri utangulizi huu ambao muallifu ameuweka, anasema hakika sifa njema za mstahikia Allah subhanahu wa ta'ala na kushukuriwa ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na msaada wowote ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na msamaha tuomba kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na tutajikinga kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari za nafsi zetu na mabaya yanayotokana na matendo yetu. Yule ambaye ameongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakika hakuna kumpotosha, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempotosha ama amempoteza, basi hakuna kumuongoa. Na nashuhudia kwamba hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni peke yake wala hana mshirika. Na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake, ni mtumwa wake na ni mjumbe wake. Amma baada ya haya, anasema inna min a'zam, hakika katika jambo ambalo ni kubwa, na jambo hilo ni katika jambo la mtihani, mabtaliyat bihi al-ummatu al-islamiyya, ni katika yale mambo ambayo wameonjwa umma wa Kiislamu. Tilka albid'a allati, wameonjwa huu umma wa Kiislamu.
Na hizi bid'a allati, bid'a ambazo intasharat alyawm, zimeenea kwa kasi siku hii ya leo, au zimeenea kwa kasi katika zama hizi zetu za leo tulizopo. Anasema katika jambo la mtihani ulio mkubwa ambao jambo hilo wameonjwa nalo umma wa Kiislamu katika bidaa hizi allati intasharat alyawm, ambazo bidaa hizo zimeenea hivi sasa, ni bidaa hizi zilizopo, ni katika mtihani mkubwa sana ambao wameonjeshwa umma huo wa Kiislamu. Wengi wetu hatujasalimika katika kuingia katika upotofu mbalimbali wa bid'a. Kama hujaingia katika bid'a ya maulid, basi utaingia katika bid'a ya kusoma dua badala ya swala ya faradhi. Kama hujaingia na hilo, utaingia katika bid'a za hitma. Kama hujaingia hilo, utaingia katika bid'a za dhikiri za kukohoa. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila aina ya uzushi. Kwa hakika kila uzushi ni upotovu. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika khairi. Muallif anaendelea, wal bid'a, na hakika ya bid'a, amruha adhimun, jambo lake hili ni jambo kubwa sana. Wa hiya baridul kufr, nayo hiyo bid'a inaweza ikakupelekea katika kufru. Wa iyadhu billahi, na najikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala min dhalika, kutokana na jambo hilo. Baadhi ya bid'a waweza ukatoka hasa katika Uislamu na ukawa kafiri. Yategemea vipi umeitakidi ile bid'a ambayo kuwa umeidhusha ama umeipokea kutoka kwa wazushi. Yategemea ni namna gani ya hiyo bid'a. Na katika bid'a hizo ambazo kuwa ndani yake kuna kufur ni kama kwenda kuabudia maiti. Kutoka safari watu wakapanga wakaenda katika maeneo ya makaburi ambayo kuwa wanaitakidi ni katika makaburi ya mawali na katika makaburi ya watu wakubwa na katika makaburi ya watu masharifu. Baada ya kufika pale, watu hupeleka dua zao ili wajibiwe, na watu wanasimama tena kutetea hili kwa wasa, wanasimama kutetea hili kwa uwanja mpana. Mtu anasimama na kusema hakika ya kwamba katika kila muda ama katika kila masaa kuna muda ambao umetengwa, huu ni mustajab katika masala ya dua. Basi wao nao wamefanya utafiti wakagundua katika maeneo yale, katika makaburi ya masharifu na katika makaburi ya mawalii, basi ndipo panapatikana mustajabu katika dua zao. Huu ni ufahamu mbaya na kisheria hili haliruhusiwi. Allah subhanahu wa ta'ala akakataa katu katu kuombwa mwingine yote isiyokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika dua, ndugu zangu Waislamu, ni katika swala la ibada, na dua ndio ubongo wa ibada. Zimekuja hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiashiria hilo. Baadhi ya mapokezi ilikuja kwamba adduau mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Bali imekuja tena katika hadithi nyingine, adduau huwa alibada, dua ndiyo hiyo ibada yenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika swala hili la kwenda kuomba maiti na kwenda kuwataka baraka na kwenda kutaka uombezi na shifaa mbalimbali, hili jambo halijuzu kisheria na ni jambo la kufur, na huenda ukatoka katika Uislamu kwa kuitakidi swala hili kwamba maiti wanadhuru na kunufaisha. Qala Ibnu Abbas, amesema Ibnu Abbas radhiyallahu anha radhiyallahu anhuma, afwan, radha Mwenyezi Mungu ziashukie juu yake, inna abghadha al-umuri ila Allahi al-bid'a, hakika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analichukia katika mambo mbalimbali ambayo anachukia, basi mojawapo ni hili kuzusha katika dini hii. Dini Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kwamba dini hii yetu ya Kiislamu kuwa ni dini ambayo imeshakamilika na wala hapaingizwi jambo kiholela wala kisirisiri alafu likasemwa hili jambo nalo ni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuilinda dini yake na hakuna chochote ambacho kitaingizwa katika dini alafu kikajulikana ni dini, ikiwa watu watafata sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati katika hotuba yake ya mwisho ameashiria ya kwamba huu umma wake hautapotea, lakini kama utashikamana na vitu viwili. Alisema, nimewaachia kwenu vitu viwili, au nimekuachieni vitu viwili, lam tadhillu, hamtapotea, ma samtum bima, ikiwa mtashikamana na vitu hivyo viwili. Akasema kitabullahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnata rasuli, na sunna za mtume wake. Basi ndugu zangu Waislamu, ikiwa mimi na wewe tutashikamana katika kufuata hivi vitu viwili, basi kwa hakika hatutapotea na tutapata mwangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ikiwa binadamu hawa Waislamu na waumini watadhodhana katika jambo, basi anasema Allah subhanahu wa ta'ala, basi rudini kwa Allahu wa rasulihi, rudini kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, yeye na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika utapata mwongozo ule sahihi na wala hautoweza kupotea. Lakini ukiacha miongozo hiyo miwili, basi kwa hakika wewe lazima utapotea, kwa sababu utafata shahwa za nafsi na utafata nafsi inakwambia nini, bali utaangalia tamanio la nafsi yako katika jambo fulani, ndilo ambalo utaliona kwako wewe ni dini. Na huu ni ufahamu mbaya, ndugu zangu Waislamu. Wala katika sheria haitokupitia kuhalalisha jambo kwa kupitia ndoto zako, eti umelala ukaota jambo ukaamua kurupuka baada ya kuota na ukasema hili jambo ni sheria, Allah subhanahu wa ta'ala kanionyesha kuwa kutokana na uchamungu wangu nilionao, basi nimefundishwa, nimepata ilhamu ya jambo, basi nalitia katika dini hii na nalifanya kuwa nalo ni moja katika maswala ya dini, kwa vile nimeliota na nimeashiriwa kwamba amekuja Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam na akanipa jambo hili na akanibebesha kwamba hili jambo ni katika dini, basi hili jambo halina ubaya. Ndugu zangu, huko ni kupotea. Kwa hakika ndoto hazijengewi hukumu. Hukumu katika dini haijengewi kwa ndoto yako ndugu yangu, wala hakuna mtazamo ambao kuwa utauleta katika dini kupitia ndoto yako ambayo umelala ukaiota, na wala haifai kabisa, hilo jambo halijuzu kisheria. Ndoto yako ota, ukishapata ufunuo wa ndoto hiyo, basi fahamu ni ndoto, na kila ndoto sio kila ndoto ya kwamba yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuna ndoto ambazo zatoka kwa sheitani laanatullahi, na wengi wanachezewa na huyu sheitani katika hili, huwachezea sana katika ndoto, huwachezea maanake kuwaotesha vitu ambavyo ndani yake havina mashiko ya dini, havina mashiko ya kisuna, wala havipo katika kutarajia kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni katika upotofu ambao wazi wazi unaonekana kwa watu hawa watu wa bid'a. Na ndugu zangu Waislamu, katika swala la hili la ndoto tumepoteza wengi. Muda mwingine watu hufuata nafsi yako inavyokwambia, pengine labda kuna ndoto kuna muda mwingine ndoto mtu anaota ni jasi Hadithu nafsi ni zile mazungumzo ya nafsi yako. Waweza ukaota kile ambacho kipo na nafsi yako, pengine umelala umeota labda upo na mtume anakuambia jambo fulani, anakuambia jambo fulani, na wewe ukachukulia kwamba hili ni ilhamu nimepata na ndoto, kwa vile ni jambo ambalo kuwa ni katika sehemu ya utume, ukahisi wewe kwamba na wewe tayari una utukufu fulani. Kumbe nafsi yako wewe binafsi ulikuwa unapenda utukufu na unapenda baadhi ya time muda mwingine yani uwe na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pembeni yako kwa uhalisia. Maanake unatamani hili swala litokezee kwako wewe, kama wanavyotamani hawa watu wa Maulidi. Baadhi ya mashehe wao wanasema katika vitabu vyao mbalimbali na vipo wazi, wanasema ya kwamba hawakuwahi kualika karamu la Maulid isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hutokezea katika karamu hiyo na huja na masahaba zake mbalimbali ambao kuwa akiwemo Abubakar bin Siddiq radhiyallahu anhu, na yeye huyo Abubakar Siddiq ni muhudumu wa watu mbalimbali. Manake Rasul sallallahu alaihi wasallam yuko mbele na watu pale, mabwana wakubwa wamekaa, mawalii, masharifu, na Abubakar bin Siddiq yeye ndo anachukua zifa na kuwagaia mabwana. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni upotofu ambao kwa wazi na wa dhahiri. Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe haki na tusiingie katika mapote hayo ya kishirikina, mapote hayo ya uzushi. Huku ni kupituka mipaka, na hili Allah subhanahu wa ta'ala hatoliridhia na wala haliridhii, bali anawapurudhia waja wake, huenda wakaleta toba. Allah subhanahu wa ta'ala awaondoe na ang'oe waliokuwepo katika uzushi mbalimbali na awalete katika sunna, awalete katika kutafuta khair na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala bila kupituka mipaka yoyote. Kwa hiyo anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, inna abghadha al-umur ila Allahi al-bid'a, hakika ya kwamba inalochukiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo mbalimbali, basi na hili na ambalo linamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala ni uzushi. Uzushi ni jambo la hatari na jambo baya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala wala haridhii uzushi wako ambao utakuja nao. Waqala Sufyanu Thaur, na akasema Sufyanu Thaur radhiyallahu anhu, radhi Mwenyezi Mungu zishukie juu yake, albid'atu ahabbu ila iblisa min almaasiya, bid'a, uzushi unapendeza zaidi kwa Ibilisi kuliko hata maasi. Almaasiyatu yutabu minha, basi mwenye kufanya maasi kufika steji akachoka tena akaona haya na akatubia. Walbid'atu la yutabu minha, lakini huyu mfanyaji bid'a asema kwamba hatubii kutokana na huu uzushi wake. Kwa nini? Kwa nini Ibilisi apende bid'a kuliko maasi, wakati maasi ndo utamuona mtu dhahiri kwamba labda pengine adhini, afanye uchawi, ushirikina, aonekana anywa pombe. Kwa nini hivyo yote asivipende, apende bid'a? Apende bid'a ya maulidi au apende bid'a ya kuweka dua katika baada ya kila swala za faradhi? Kwa nini? Kwa nini apende bid'a huyu Ibilisi? Kwa nini apende masala ya 40 haya yanawekwa na watu mahitma haya? Kwa nini apende haya Ibilisi? Ni kwa sababu mfanyaji maasi kufika sehemu akaona haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akajiuliza ya kwamba mimi nafanya maasi na haya mpaka lini? Akaona haya, pengine akafikishiwa ukumbusho ukamfaa, akaona kwamba huku napokwenda siko, na itafika stage mimi nitakufa na nitalipwa haya ninayoyatenda. Akatubia kutokana na yale ambayo anafanya, kutokana na dhahiri kwamba watu wanamuona anafanya mambo ya maasi na mambo mabaya, na yeye mwenyewe binafsi anajua kwamba hili ninalofanya kisheria halifai.
Huyu anakuwa ni mwepesi kutubia kuliko huyu mtu wa bid'a. Kwa nini mtu wa bid'a asitubie? Mtu wa bid'a hatubii, ni ngumu kutubia, kwa sababu mtu wa bid'a anapofanya jambo lake huitakidi hili jambo ni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mtu mtoe katika dini atubie jambo ambalo lipo ndani ya dini? Ni ngumu. Na baadhi ya watu vipi watasema, anafanya jambo la kheri, hatoki mtu kwenda kumlingania mtu aache uzushi, hali ya kuwa anamuona huyu mtu anaswali na kufanya mambo yake mbalimbali ya khaira, ya khairati. Sasa inakuwa ni ngumu kutubia. Kwa sababu gani? Anaonekana yeye yupo katika kheri, na yeye mwenyewe msukumo wake anaona hili jambo ni katika jambo la dini. Vipi mimi nitubie hali ya kuwa nipo katika usawa? Hiyo ndio sababu ya maneno haya ambayo mwanachuoni huyu Sufyanu Thauriyu ambayo ameyaleta hapa, ni kwa sababu ya sababu hizo, ni kwamba anayefanya maasi basi hatubu kutokana na maasi yake, ni kutokana na itakidi lile jambo lipo katika dini na watu wanamuona kwamba yupo katika dini sahihi. Lakini mtu ambaye kuwa anafanya maasi anajulikana hasa huyu anafanya maasi. Kwa hiyo watu watamtahadharisha, watu watamfata na kumpa tahadhari mbalimbali, ni bwana we, hili jambo unalofanya katika maasi, hili jambo la muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akaupa tadhkiri moyo wake na akarudi nyuma akatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakika madhambi ya bid'a, uzushi, ni katika madhambi ambayo kuwa mabaya sana. Maana yake umechukua jambo ukalitia katika dini yetu ya Kiislamu, dini ambayo tayari imeshakamilika, ina taarifu mbalimbali na tutakuja kuziona taarifu mbalimbali na hatari mbalimbali za kuzusha katika dini. Lakini moja katika hizo ni kuitakidi kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika utume wake. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya vitu katika utume wake amevificha na wewe umekuja kuviweka wazi. Sasa yeye Rasul sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana. Hiyo ni katika tafsiri moja, ndugu zangu Waislamu, tutakuja kuona mbele insha Allah kila tukiendelea. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kufuata mema yake na kuacha makatazo yake, na atuwezeshe kufuatilia darasa zetu hizi insha Allah mpaka mwisho. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kugundua baadhi ya mambo mengi ambayo kuwa hatukuyajua katika masala haya ya bid'a, masala haya ya uzushi, au kujiongezea chochote katika masala haya ambayo kuwa unayajua, au kupata ukumbusho kama wewe ni mtu wa bid'a na kuona kwamba bid'a ni katika masala ya hatari. Na wengine katika hawa watu wa bid'a wengine ni majahil tu, hawajui, wanafuata zile hawa za nafsi zao kwa sababu hawatafuti elimu, bali wengine wanatafuta elimu lakini wanaangukia katika sehemu zisizo salama kutafutia hizo elimu, na hukumbana na mambo hayo mbalimbali ya kujifunza masala ya uzushi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kujifunza chochote insha Allah katika darasa zetu hizi. Naktafi bihadha alqadari wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam.